Karibu Ayo TV na Millard Ayo, mimi naitwa Vido na leo tuko na dada yetu Christina Shusho ambaye anatuelezea jambo lake. Utakumbuka wakati amefanya lile jambo kubwa alisema kuna mengine mengi yanakuja. Nafikiri ndo haya yameanza, si ndio?
Kwa kweli.
Hongera.
Nashukuru.
Hili la leo ni lipi?
Hili la leo ni mtoko wa Pasaka ambayo si jambo geni sana na limekuwepo. Hii ni season 3 na tunamshukuru Mungu kwa kupata ile nguvu ya kuendelea.
Utakuwa ni mtoko wa namna gani?
Utakao mtoko wenye nguvu na wenye utofauti kama kawaida. Wale ambao wameshiriki mtoko ya Pasaka tangu tulivyoanza haijawahi kuwa kitu kidogo, na safari hii tunataka sisi tunaenda utukufu hadi utukufu, yani kila mwaka kunakuwa na kitu kilicho bora zaidi, kina nguvu zaidi, lakini the value tunataka kuweka nguvu kwenye value ya muziki na performance and mazingira yawe rafiki kwa nani wanamuziki kwa wa Injili, kwa sababu mimi nimekuwepo nao najua kitu ambacho uwezo tulio nao, lakini pia na mazingira yanayokuwepo. Safari hii yatakuwa bora sana, yanayomfanya mwimbaji yeye mwenyewe feel yes, this is a great thing.
Waimbaji gani ambao tunaenda nao kwa mtoko wa mwaka huu?
Mtoko mwaka huu ni ujumuishi, yani tunajumuisha wote, yani waimbaji wote, yani wale unaowafahamu wakongwe. Kama kuna mtu ana mpenzi wake, mwimbaji wake yeye anamtaka, anaruhusiwa pia kutoa maoni kwamba tunamtaka huyu hapa, tutamleta. Lakini kimsingi ni wote, yani wale wakongwe, wale wakati na wale tunasema wa Gen Z wanaochipukia. Kama ambavyo umesikia hapa shuhuda kwamba mtoko wa Pasaka umekuwa pia platform kwa watu wengine walikuwa hawajajulikana, lakini kupitia platform hiyo wakapata kujulikana na leo they are doing so great.
Na itafanyikia wapi?
Tutatangaza
Tarehe?
Tarehe 20 mwezi wa 4. Yaani ni siku yenyewe ya Pasaka. Ni tarehe 20 mwezi wa 4.
Kuna kitu gani kingine special labda ungetamani Watanzania wakifahamu?
Siku hiyo yenyewe tu kwanza ni special kwa sababu ni siku ambayo tunasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini wale watu waliotengenezwa na Mungu, wale watu wenye shuhuda, yani kuna vingi, na nikisema niongee vyote video sasa nitakosa vingine. Au sio? Lakini kiukweli ni siku ambayo ina vitu vingi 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 vya kusisimua, vya baraka, vya hamasa. Lakini kama waimbaji tumepata baraka hiyo kwamba na siku hiyo kwa nafasi ya waimbaji tutakuwa pia tunaomba kwa lugha ya kiuimbaji kuombea taifa letu kwa ajili ya mwaka maalum huu, mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo nalo pia kwetu ni jambo muhimu sana, kwa sababu huwa kuna lugha ya mwimbaji. Biblia inasema akiinuliwa yeye huwa anashuka. Katika sifa Mungu huwa anashuka. Nani anajuae kwamba labda siku hiyo tutatangaziwa na mke wa Vido ndio huyu? Au sio? Kwa sababu Mungu ameshuka, inabidi kila kitu kiwe wazi, au sio? Yes, Mungu akishuka kuna kuwaga na mambo mengi sana yanayotokea. Ndio maana vitu vingine huwezi kuvizungumza hapa, kwa sababu tunatarajia Mungu atashuka kwa ajili ya taifa hili.
Ugeni rasmi unakuwaga mzito kwenye matukio yako. Tuliona rais mstaafu alikuwa lililopita. Tumtegemee mama kwenye hili ama mkubwa yoyote ambaye atakuja?
Tan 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 tan, ibaki hivyo. Yeah.
Tunaweza tukapata ugeni mzito.
Tunaamini Mungu, tunaamini Mungu. Yeah.
Sawa. Kwenye uimbaji wa sasa hivi kumekuwa kuna changamoto ziko, waimbaji wakiwa wanahusishwa na mambo ya kidunia zaidi, na sometimes wanaonekana wanaingia kwenye uimbaji kama sehemu ya kujitafutia kipato. Huko kwa zaidi ya miaka 20 kwenye tasnia ya uimbaji, na kuna baadhi tunawaona wako hapo wameshahusishwa na hayo mambo ya kidunia. Wewe ukiwa kama dada mlezi ambaye unayaona hayo yote, kuwasemea na kuendelea kuwatia moyo wale watu wa Mungu waendelee kuamini juu ya hao waimbaji, ungeweza kusemaje?
Mi kwanza niombe tu watu waendelee kuamini kwao, kwa sababu mimi nipo nafahamu. Kitu kimoja ambacho ningeweza kusema kwenye sanaa ni kama coin, unaona shilingi inakuwaga na pande mbili. Kuna upande ambao unauona na kuna upande ambao hauoni. Na watu wafahamu kwamba muziki wa Injili una sanaa ndani yake. Yaani ile ni sanaa kama sanaa, art. Na hata kama unafanya Injili, tuwaruhusu wawe pia artist, wawe wasanii. Ina maana watumie vile vipawa, zile sanaa zao ambazo Mungu amewapa. Isipokuwa walinde tu maadili ya Kikristo, kwa sababu ndiko upande ambako wanakutumikia. Lakini kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu haina maana tuwazuie tena waimbaji wetu wa Kikristo wasiwe wabunifu, kwa sababu hicho ndio kitu Mungu ameweka ndani yao, kubuni art. Ina maana mbunifu huyu. Waruhusiwe kuwa wabunifu, waruhusiwe kupamba maua kwenye kazi zao, waruhusiwe kuweka lipstiki kwenye kazi zao, waruhusiwe hivyo vitu vyote, isipokuwa tu watakuwa tunawasaidia kwa upendo. Unajua ukitaka kumsaidia mtu sio kumpiga mawe, wasaidie kwa maneno, jamani hapa usizidi, jamani mpendwa usizidi hapa, rekebisha. Lakini tuwaruhusu waimbaji wetu wa Injili wawe pia wabunifu ili tuone ubora, kwa sababu hayo tunayoyatamani, tunayoyapenda ya huko nje yametiwa lipstiki, Yametiwa poda yale pale, umeona. Lakini kwa sababu ni ya nje tunapokea kama yalivyo. Turuhusu wa kwetu. Tuna vipawa vingi, tuna vipaji vingi, tuna watu wenye uwezo mkubwa hapa kwetu. Tukiwa na tabia ile ya kuwapiga mawe, wanaogopa, wanasinyaa, hawawezi kuonyesha ukubwa walionao. Kwa Wakristo wote na Watanzania wote, tuwape nafasi wasanii wetu watuonyeshe vile vipaji walivyo navyo.
Ni lazima umeokoka ukiimba nyimbo za Injili.
Of course, yes. Yes.
Uhusiano mkubwa.
Sana. Kwa sababu sasa utakuwa unaimba kitu gani? Yaani unaweza ukanipa pesa ambayo wewe huna.
Inaweza kama imetumika sanaa tu kwa sababu ni msanii, ana uwezo wa kuandika nyimbo nzuri, basi anaandika kuhusu Mungu.
Shida iliyopo ni kwamba utakapokuwa unaongea kama hakitoki ndani kwako hakiwezi kuleta manufaa kwa watu wote. Ya, ile kitu kiwe na maana lazima kiwe kimeanzia kwako. Huwezi kuniambia mimi oa oa, wewe mwenyewe hujaoa, wewe utaniambia vipi oa, eh? Au olewa olewa, mwenyewe hujaolewa, hii haileti maana, right? Lakini wewe ukiwa umeoa au umeolewa, ukimwambia mtu mwingine oa, mtu anaweza akakusikiliza, hebu niambie, utampa faida na atakuelewa. So chochote ulicho nacho ndicho unachoweza kumpa mtu.
Okay. Nice. Kwenye hilo kusema Watanzania tusiwatenge, tuwasaidie. Wewe ni mmoja wapo umeonekana kumkumbatia Martha Mwaipaja vizuri tu kwenye matukio yako yupo, na hapa tumemwona kwenye bango, na sometimes unaonekana unamtetea kwa yale. Wewe ndio unamfahamu vizuri zaidi kwa kuambia Watanzania pamoja na yale yanayoendelea, unaweza ukawaambiaje?
She is a great lady, a true servant of God. Yaani mimi nawaambia she is a great lady, humble. Yaani ni mtu ambaye anatetea alicho nacho. Unajua saa zingine kuna wakati watu wanakuacha. You have to be strong enough kutetea kile ulicho nacho. Usiruhusu watu wasiokujua wakupige. Umeona? Kwa sababu watu wengi wanasemaga, wanatupiaga mtu maneno, lakini ukweli ni kwamba hawamjui huyu mtu. Na asilimia kubwa ya watu waliopo ni hawa, wanaotoa maneno ni hawa, hawamjui huyu mtu. Sasa mimi I'm that kind of a lady ambaye niko naye karibu. I know her. Kama jamani msimpige, hamumjui. Ni vile tu hawezi kuja kuanza kujitetea. Hana huo muda wa kujitetea. She's a great lady. A true worshipper. Yeah.
Na kwenye familia yake kuna mtu mwingine ambaye una ukaribu naye tofauti naye, kama mdogo wake, mzazi wake?
Tu, ni yeye tu.
Mimi nakutakia kila la heri.
Asante.
Asante.